Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa za kuaminika zinazotufikia hivi sasa katika chumba chetu cha habari ni kwamba huenda ikawa ni pigo kubwa kwa kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hii ni kutokana na baadhi ya wabunge walioko katika chama hicho, hasa chama cha Orange Democratic Movement, kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2023 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua, kitu ambacho idadi kubwa ya mrengo wa Azimio la Umoja waliweza kuweka wazi kwamba hawataweza kupitisha mswada huo wa fedha wa mwaka 2023. Na mtazamaji, mbunge huyu wa chama cha Orange Democratic Movement akiwa na ukaribu kati yake pamoja na kiongozi mkuu wa mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Opiyo Wandayi ameweza kubaini kwamba mswada wa fedha wa mwaka 2023 utaweza kupitishwa. Hii ni kinyume na hisia za mkuu wa mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na hii ni wazi ya kwamba itaweza kuwa ni usaliti mkubwa ambao Opiyo Wandayi ataweza kutekeleza katika chama ama mrengo wa Azimio la Umoja. Hii ni kutokana na yeye kuunga serikali Kenya Kwanza mkono. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, mbunge huyo Opiyo Wandayi ameweza kuendelea kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii. Hii ni kutokana na kipindi ama wakati ambapo aliweza kuwa katika bunge la kitaifa, mjadala wa mswada wa fedha mwaka 2023 ulipokuwa ukiendelea, yeye kutoa kauli ambayo imeendelea kuachwa Kenya kinywa wazi. Hii ni wazi kwamba yeye ni kati ya wabunge ambao wataweza kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2023. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Utaweza kumuunga mkono Opiyo Wandayi kwa kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2023 licha ya kuwa katika serikali ama kuwa katika muungano wa Azimio la Umoja chini ya uongozi wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.